Kwa majina naitwa Ezron Hassan Mwasongani, ndio diwani wa kata Nkuyu. Kwanza namshukuru sana ndugu yangu Baraka Mwamengo kwa kazi nzuri aliyoifanya, kwa sababu toka alivyoniambia kwamba bwana, mimi nitakusaidia kwenye eneo la barabara, nilipomfuatilia kwa kweli ya kusumbua muda, kuchukua muda mrefu, akaja akatufanyia kazi na barabara yetu sasa hivi inapitika kiurahisi. Ilikuwa ni kazi ngumu sana hii barabara, kwa sababu ilikuwa ni changamoto kubwa sana, ilikuwa na mashimo na nini, lakini kajitahidi na barabara sasa mashimo yameisha na wananchi wanapita kwa urahisi bila usumbufu wowote. Vile vile wananchi wa Nkuyu muwe na subira, kuna kipande kimebaki, nimekaa naye tukakubaliana kwamba ile barabara itaimaliza mpaka kanisa la karibu na yani kwenye mpaka kwenye lami karibu na gereji ya Kisioso. Kwa hiyo muwe na subira, msio na wasiwasi kwamba sijui ndio mwisho wa safari. Hapana, bado ana upendo mkubwa. Vile vile nilikaa naye Mheshimiwa Baraka Mwamengo kuitengeneza ile barabara kutoka njia panda Ipinda kuelekea mpaka Igombora. Kwa kweli na subira, swala la utengenezaji wa barabara kutumia greda ni swala ambalo linaenda mdogo mdogo, tofauti na tunavyofanya kwa mikono.
Ni barabara ngapi pengine kwenye kata yako ambazo zina changamoto?
Ni barabara karibu nne ambazo zina changamoto kubwa sana. Kuna barabara ya Mbendu kwa mzee Mwenye Haki ambayo ni kwa mzee Mbendwile. Kuna barabara kutoka njia panda Ipinda mpaka Igombora ambayo inapitia vitongoji vitatu. Kuna kitongoji cha Mtengule, kuna kitongoji cha Ngisi, kuna kitongoji cha Igombora. Alafu kuna barabara inatokea kutokea hapa Sheli Lake Oil pale ambayo inaenda moja kwa moja nayo inaungana na ile ya kuelekea Igombora. Kwa hiyo barabara kuu nne hizo zina usumbufu mkubwa sana, na kuna barabara nyingi, lakini tunazungumzia hizo ambazo zinachukua vitongoji vikuu viwili au vitatu.
Sawa. Mheshimiwa Diwani, pengine unatoa wito gani kwa wananchi ambao wana watoto, wazazi na walezi ambao wana watoto bado hawajaripoti shuleni? Shule imefunguliwa tarehe 8 tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024, lakini kuna baadhi ya wanafunzi ndani ya kata yako bado hawajaripoti shuleni. Pengine wito wako kwa wazazi pamoja na walezi?
Wito wangu mimi nawaomba wazazi wawapeleke watoto haraka sana shuleni kabla ya msako msako, kwa sababu hatuwezi tukakubali watoto wakae majumbani wakati shule za msingi ni free, hazina hata malipo. Kwa ni vyema wawapeleke wao kwa hiari kabla sijatuma kikosi changu cha mgambo pamoja na mtendaji kupita nyumba hadi nyumba.
Nikushukuru sana.